Tuone venye tutafanya.
Hapo jana familia hizo ziliandaa maandamano ya amani kuhusu ardhi iliyonyakuliwa na ilikuwa imetengwa kwa minajili ya ujenzi wa shule, soko na afisi za wasimamizi wa serikali ya kitaifa. Kupitia msemaji wao James Mbugua, kipande hicho cha ardhi kilitengwa mnamo mwaka 1990.
Wetu walipokuwa settled hapa Kampi ya Moto scheme hawajaiweza kutumia hii public utility kwa sababu ilikuwa kwa mikono ya Mr. Kipchilat ambaye ni grabber, alikuwa amegrab hii shamba kwa muda. Na tumepeleka tetesi zetu kwa ofisi tofauti tofauti. Tumesukuma hadi kwa National Land Commission ambao pia tunawatarajia wafike kwa wakati huu ndio wakuje watuelekeze, kwa sababu wamefuatilia barua zetu na wakaona kuna uchunguzi nyingi zimefanywa na wakaona kweli hii ni shamba ya umma.
Waandamanaji hao vilevile wamefutilia mbali madai kwamba ardhi hiyo ilipeanwa kwa mwekezaji wa kibinafsi, wakiongeza kwamba umma haukuhusishwa kikamilifu.
Na tumekuwa na shida katika Kampi ya Moto scheme. Tuko na shida ya shule ambayo imekuwa grabbed eka 5. Tuko na shida ya World Road ambayo ni 60 mita, mtu ameenda ameblock na kujenga mbele yake na kusema kwamba aliuziwa. Tunashindwa ya kwamba barabara ambayo ni mali ya umma inaweza kuwaje inahusiwa mtu binafsi.
Mkazi mwingine Simon Kipruto ameomba serikali ya kitaifa kuharakisha hatua ya kutafuta suluhu ili serikali ya kaunti ipate nafasi ya ujenzi wa afisi mbalimbali.
Na hii ambayo watu wanalalamikia ni 13 acres ambayo imenyakuliwa. So nauliza settlement waangalie hiyo maneno na watuambie kama public utility iko wapi.
Wanahabari walipowasiliana na katibu wa tume ya ardhi katika kaunti ya Nakuru Bwana Frank Kibelegenya, aliwahakikishia wakazi wa eneo hilo kwamba suala hilo linashughulikiwa kwa sasa na limewasilishwa kwa idara husika za ardhi.
Tuchukue jukumu sisi zote ambazo tuko hapa.